Mheshimiwa Silinde, nimeshindwa kukuelewa na ndio maana nikaa nasema mbona unatufokea tu mzee na asubuhi asubuhi. Nikaa naangalia umeamka vibaya leo nini? Maana kwa weekend ndefu hii, Idi mosi, Idi pili, mambo mengi. Sasa unampelekea katibu document ya asubuhi ya leo. Amesema asubuhi ya leo ndio ameonana mheshimiwa na katibu wa bunge. Sikiliza, katibu wa bunge umeonana naye lini? Si umesema wewe mwenyewe umeonana naye leo asubuhi? Uliona naye jana katibu wa bunge? Nisikilize, mbona sisi tumekusikiliza? Wewe umempelekea leo asubuhi katibu wa bunge, wakati order paper imeshatoka tangu jana. Unategemea katibu wa bunge afanye nini? Kwa maana hiyo ndio utamuaccuse kwamba anaharibu bunge kwa utaratibu huo? Katibu wa bunge kazi yake ni kusimamia utaratibu. Sasa ni hivi, ninyi jamani, toka tumeanza bunge hili la bajeti mwezi wa 4, hamna hotuba yoyote mliotoa kwa wizara yoyote, na sababu yake ni kwamba waliokuwa wanawaandikieni hawapo. Sasa kumbe mmeshapata watu wengine wa kuwaandikia. Tena hamuoni aibu kusema mnaandikiwa, badala ya nyinyi wabunge kukaa eh? Eh? Badala ya nyinyi wabunge kukaa na kuandika hotuba zenu, mnaita watu wanawaandikia, halafu mnataka kuja kutusomea hapa bungeni. Kweli kabisa jamani, yani eh? Bunge lote limepita hili, hakuna hotuba ya upinzani kwa sababu hawapo wa kuwaandikieni. Sasa mmechanga changa hela, umesema mwenyewe mmechanga hela, mmeshapata wa kuwaandikieni, sasa mnapata ya kurasa 500. Kwa hiyo hilo tuonane wakati mwingine tulijadili vizuri ilikuwaje ilikuwaje. Mngeweza hata kunipigia na mimi hiyo jana juzi mlifanya hivyo. Na mimi napatikana muda wote, na mimi niko Dodoma muda wote. Kwa hiyo kwa sababu mimi kwenye order paper halipo wala halina neno. Mtachangia, tuna siku 7 za kuchangia. Kwa hiyo mambo yaliyoko humo nitawapeni nafasi, mtayasema kadiri tunavyoenda.
Kama mnavyotuona mbele yenu, sisi ni wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Tumetoka na kuzungumza na nyinyi kuelezea kusikitishwa kwetu kwa hotuba ya bajeti mbadala ya kambi ya upinzani yenye peji 521 kukataliwa na ofisi ya bunge kusomwa ndani ya bunge. Kama mnavyofahamu utaratibu ambao tuliutumia, mimi nafahamu utaratibu wa kibunge. Inatakiwa kabla hotuba yoyote haijawasilishwa ndani ya bunge, inatakiwa uwasilishe siku moja kabla, kwa mujibu wa dokezo ambalo Mheshimiwa Spika Ndugai aliliandika tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2017. Na hii ilikuwa ni kukizi kanuni ya 99(5) ambayo awali ilikuwa inataka tuwasilishe taarifa yetu wakati waziri anawasilisha. Sasa kutokana na matokeo ya nyuma, watu walikuwa mawaziri wanalalamika kwamba tunapata pepa hapo hapo, sisi tunapaswa kuwasilisha kabla. Kwa hiyo mimi nikiwa namsaidia msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani nikaiwasilisha jana saa 8 mchana ofisi ya Bunge. Ofisi zote zilikuwa wazi, ofisi ya katibu wa Bunge ilikuwa wazi, ofisi ya Hansard ilikuwa wazi. Taratibu zinanitaka niipeleke Hansard, nilipeleka kwa kuwasiliana na mkurugenzi wa Hansard wa Bunge. Mkurugenzi wa Hansard akasema mbaki nayo kwa sababu alipata maagizo kutoka kwa katibu wa Bunge kwamba mpaka aipitie hiyo document. Kwa hiyo tutaiwasilisha siku ya asubuhi. Nikampigia mkurugenzi wa shughuli za Bunge akaniambia hivyo hivyo, ikiwemo na kunitumia message. Asubuhi ilipopelekwa hii taarifa, katibu wa Bunge akakataa kuipokea na wakaiondoa kwenye Hansard. Na niweke clear, mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti. Kamati ya bajeti tumeandika ripoti yetu mpaka jana saa 4 usiku. Tumemaliza saa 4 usiku kuandika ripoti ya kamati ya bajeti. Kwa hiyo kama hotuba ya upinzani tumemaliza saa 8 mchana siku ya Jumapili na tumeikabidhi. Hotuba ya taarifa ya kamati ya bajeti ambayo mimi ni mjumbe Tumemaliza saa 4 usiku na ndio inayosomwa sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, taarifa iliyochelewa kuwasilishwa bungeni inasomwa, taarifa iliyowahi imezuiwa kusoma. Kwa hiyo hichi kinachofanyika ni nia mbaya. Na niweke clear tu kabisa kwamba sisi kama kambi tuliamua tuwasilishe hotuba mbadala baada ya kupata maoni mbalimbali kutoka kwa wadau, na awali mnajua kabisa watu ambao walikuwa wanatusaidia kuandika kwa maana ya kuchapa. Unajua hii hotuba ya peji 400 huwezi kuchapa mtu mmoja, inabidi uwe na watu wa kusaidia, unawapa maeneo maeneo. Kwa hiyo tukakubaliana, tukachangishana fedha. Tunakatwa na ofisi ya Bunge. Ofisi ya Bunge inajua kila mbunge anakatwa wa upinzani 480,000 kwa ajili ya kuchangia watu kwa ajili ya kuchapisha. Kwa hiyo tumepata wale watu, tumekaa nao siku 7 tunaandika hotuba. Mimi nimelala jana saa 11 napitia hiyo hotuba. Sasa leo unapopewa taarifa kwamba hotuba yenu imezuiwa, manake maoni ya upande mbadala kwa wananchi yamezuiwa. Na sisi tulikuwa tumeandika kwa nia njema. Lengo letu ni kuhakikisha maoni haya yanafika kwa wananchi, tunaikosoa serikali ili iweze kurekebisha maeneo ambayo yamekosea. Sasa kinachoonekana ni nini? Ni serikali haitaki kukosolewa. Kwa hiyo nia yao ya kuzuia watumishi wa bunge waliokuwa wanasaidia kambi ya upinzani kuandika ilikuwa ni sisi tusitoe maoni yetu, kama walivyokataza mikutano ya hadhara, kama walivyokataza mikutano ya vyama vyote vya siasa, na sisi wabunge na nyinyi wote mnafahamu. Kwa hiyo nia ya nchi sasa imebadilika, ni kuhakikisha wananchi hawapati mawazo mbadala yanayokwenda kinyume na vile watu wasivyopenda kuyasikia. Kwa hiyo hilo tuliona tulizungumze kwenu ili muelewe kabisa kwamba tulikuwa na nia njema, tumefikia utaratibu wa kuleta maoni, lakini wao ndio kumbe hawataki kusikiliza maoni yetu. Kwa hiyo na Watanzania wafahamu hivyo.